Baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo uliopigwa Jumatatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko jijini Dar es Salaam, kocha wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Didier Gomes ameweka rekodi ya kutopoteza mchezo kwenye mashindano yote kwa dakika 810 tangu ajiunge na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Lunyasi Simba Sports Club kutokea jiji la Wama, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Mfaransa huyo alijiunga na Simba mapema mwezi Januari akichukua mikoba ya Sven van der Beek ambaye alitimkia kule nchini Morocco kwenye klabu ya FAR Rabat baada ya kusitisha mkataba wake na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Marie Gomes au Didier Gomes ameiongoza Simba kwenye mechi 9 hadi sasa ambapo hajapoteza mchezo wowote, mechi mbili kwenye michuano ya Simba Super Cup, Simba akishinda 4-1 dhidi ya Al Hilal, Simba akitoka sare 0-0 dhidi ya Lutipi za Englebert Mazembe. Ligi Kuu Bara mechi 4, Dodoma Jiji akishinda Simba 2-1, Simba sare 2-2 dhidi ya Azam FC, Biashara United akashinda Simba 1-0 na bao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania. So michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup mechi moja, Simba alishinda bao 3-0 dhidi ya African Lyon. Michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mechi mbili dhidi ya AS Vita Club akishinda bao 1-0 na dhidi ya National Al akishinda bao 1-0 pia. Katika dakika 810 Simba imeruhusu mabao 4 huku ikifunga jumla ya mabao 17. Simba inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na pointi 45 baada ya kushuka dimbani kwenye michezo 19 ikiwa nyuma ya michezo mitatu dhidi ya Young Africans, wananchi hao ambao mpaka sasa hivi wao wameshashuka dimbani kwa kucheza michezo 22. Kwa hiyo mashabiki wa Lunyasi najua watakuwa na furaha kubwa sana kuweza kufahamu katika eneo hili. Oh yes, kesho Jumamosi ina kibarua cha kusaka ushindi mbele ya Al Merreikh kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ikiwa ni hatua ya makundi. Mara ya mwisho Simba anakutana na El Merreikh ilikuwa mwaka 2011 ile kwenye michuano ya kombe la Kagame Cup, ambapo mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya vijana wale wa Al Merreikh ambao ulichezwa mwaka 2011 kwa kumbukumbu zangu mbili kwenye kombe la Kagame. Of course ulimalizika kwa sare ile, kama na kumbukumbu nzuri. Ulimalizika of course kwa sare katika mchezo ule ambao ilikuwa ni Julai 2011 uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa. Almost miaka 10 iliyopita ambapo Simba ilichuana na El Merreikh katika nusu fainali ya kombe la Kagame na mnyama kushinda kwa penalty 6-5, nahodha na goalkeeper mahiri mno wa Simba kwa wakati huo Juma Kaseja Juma, yeye aliibuka shujaa baada ya kupangua penalty ya mwisho ya mpigaji wa klabu ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. So Simba anakwenda kucheza dhidi ya El Merreikh Jumamosi hii pale ugenini nchini Sudani, na good news ni kwamba Simba wameendelea kujiandaa zaidi na zaidi katika kuhakikisha wanatengeneza uwiano mzuri wa kupata matokeo ambao utakuwa na faida zaidi kwao katika kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa. As we know that mchezaji wa Simba Sports Club Luis Miquissone alishinda tuzo ya kuwa mchezaji bora wa wiki wa CAF Champions League baada ya mtandao wa Twitter na CAF Online kuendesha shindano la kura kati ya wachezaji waliofanya vizuri wanne. Luis Miquissone ndio ambaye aliibuka mshindi baada ya kupata kura 7163 sawa na asilimia 65 ya kura zote ambazo ni 11,019. Yes, tunafahamu record za klabu ya El Merreikh toka mwaka 2017 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Imecheza jumla ya mechi 22 ikishinda michezo 10, nyumbani ikishinda 9 na ugenini ikishinda mchezo mmoja. Imepoteza michezo 10, nyumbani ikipoteza michezo miwili na ugenini ikipoteza michezo 8. Lakini kwenye draw imepata draw 2, nyumbani haijapata draw, ugenini imepata draw 2. Kati ya michezo hizo msimu huu wamecheza mechi 6, wameshinda michezo miwili nyumbani yote, ugenini hawajashinda mchezo hata mmoja. Wamepoteza michezo mitatu, nyumbani wamepoteza mchezo mmoja na away kwa maana ya ugenini wakipoteza michezo miwili. Draw hawajapata nyumbani.
ugenini wamepata draw moja. So wanakwenda kucheza na Simba Sports Club ambao wanaonekana kuwa na records nzuri sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Hapa nazungumzia VPL kwa ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa right about now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Inawezekana ikawa ni bahati iliyoje sana hii katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa yale ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. And the best way ni kwamba Simba Sports Club wao bado wanaendelea kujiandaa katika namna ya kuweza kuipambania nembo yao. Faida kubwa ambao wako nayo ni kuhakikisha tu thamani ya kuweza kuipaisha nembo ya klabu ya Simba inaendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara na hata michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ushindi wa namna yoyote ile kwa Simba unatengeneza zaidi ya 70% ya kuwawezesha wao kutinga katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kuweza kuwaondosha. Manake kama El Merreikh anapoteza mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba, ni rasmi atakuwa ameondolewa katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kinyang'anyiro kile cha kupambana kwa ajili ya kwenda katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Badala yake atakuwa bado yupo kwa kupambana tu kwa ajili ya kuweza kukamilisha ratiba ya michezo husika ambayo inaendelea kupambaniwa kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kama ndio mara yako ya kwanza unapita, usifanye hivyo. Subscribe, comment na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo tunakuwa tunazidropisha hapa hapa kupitia Kipingo Online TV.